Maka watapambana nao wao. Sasa mimi nikikwambia hata haifai utakwenda kuwakataza? Nini hukumu ya wenye kupita mbele anayeswali? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna hadithi yasema, lau ya'lamu al-maru ma baina yaday al-musalli, lau atajua ule mwenye kupita mbele anayeswali, lakana an yaqifa 40 khairan lah, ingekuwa kusimama 40. Hakutaja 40 masaa, 40 siku, 40 miezi, 40 miaka, hakutaja. Lakini ingekuwa kusimama 40 ni bora kuliko kumpita. Ndugu yangu, kwa nini ikawa ni ubaya kumpita mtu anayeswali? Kitabia. Boss, utanisamehe, simama. Mani simama. Mani wewe. Hazungukani mkamua mazungumza. Fanya nyi wawili mazungumza. Usizungumza naye namna hii nawe. Kwani wewe ukionana na mtu njiani mumekutana nyinyi marafiki? Usiniangalie mimi, nyinyi zungumza ni nyinyi tu. Usimshike mkono utakumwozesha. Angalia, fanya kama rafiki yako umeonana. Wewe ukiona na rafiki yako simama namna hii. Wewe usiniangalie mimi, nyiti yani story. Wewe inuka. Wewe mwenye kanzu. Inuka. Nyiti yani story. Pita katikati yao. Hichi kitendo mwakihesabu vipi? Huyu hawa watamuona huyu nani? Amewaona wazungumza, amewapita. Sasa mimi nazungumza na Mungu, huoni hayo kunipita mbele yake katikati yetu? Sasa jalia huyu ni Riggy G na ule ni Ruto, utaweza kupita? Jamani, twende, walillahi almathalul ala. Hebu jalia Riggy G na nani? Na Ruto, utaweza kupita katikati yao? Uwe. Hata hakuna security, wewe tu utaweza kupita? Huwezi, haikupi. Sasa kwa nini unipite mimi? Niko wajua, asimamao kuswali mbele yake nani? Allah. Sijui mmenifahamu hapa? Ndio ikawa ni kitu kibaya sana. Kwanza hapa tumefahamu. Tumefahamu hapa. Lakini na huyu anayeswali, kawaida mimi nikitaka kuzungumza na wewe siwezi kukwambia wewe simama kule, mimi simame huku, kisha ili nyinyi usipite katikati, utakwambia haitakiwi namna hii. Nyinyi mzungumza nyinyi wawili, wewe ndo hapa na wewe ndo hapa, au sio? Lakini sasa yeye usimame kule mlangoni na mimi simame huku. Vipi boss? Nina maana watu wasipite kati? Kwa nini watu watapita kati? Kwa sababu hamujaweka principle ya kuonesha kwamba nyinyi wawili mumekusudia kufanya nini? Hii ni mazungumzo kusudfa tu. Bosi, vipi utakwenda? Na yeye atakujibu nitakwenda. Ile si mazungumzo, lakini mwataka kuzungumza. Oi, simama hapo hapo, hebu tuzungumze. Mwambie ima njoo wewe au nije. Tuko. Sasa na katika swala principle ni hiyo hiyo. Wewe unataka kuswali, simama katikati hapo, Allahu Akbar. Watu watapita kwenda huku kwenda huku. Ndo karibu na nini? Au weka kitu mbele cha kuonesha kwamba mimi nime receive hii nafasi ya hapa mpaka hapa kwa ajili ya nini? Mbele ya hapa waweza kupita. Sijui mmenifahamu hapa? Katika swala kuna kitu chaitwa sitratul musalli. Mtume swalla sallam alipokuwa akiswali jangwani, akitukua kifimbo kina saizi hii dhiraa na nusu, akikitumbukiza kwenye mchanga, ili sasa kuonesha kwamba hapa mpaka hapa hii nafasi imekuwa nini? Mwahitaji reservation, sio reserve. Ehe. Tumefahamu? Sasa wewe wataka kuswali, ndio mimi uone kuna vijibao niliyosema vitengezwa, lakini vimetengezwa viwili tu. Hebu hapo nyuma kuna ziko zile zibao.
Simama ukionesha. Umeona hichi? Niliomba zitengezwe lakini msikiti hunu he. Inua, umeshachoka. Umekiona hichi? Hichi ni ani kwamba anayekuja ataka kuswali akiweke. Hii yaitwa sitratul musalli. Ila na wewe kesho ukija ndo nacho kimoja. Lakini hata tukaziweka tele hazitotumika. Wajua kwa nini hazitotumika? Kwa sababu watu hawajui kama kuna kutumia vitu kama, na hawajui lengo ya kitu kama hichi ni kumsahilisha mtu akitaka kupita mbele yako, ana uwezo wa kupita, kwa sababu wewe nafasi yako ni hii mpaka hapa. Hapa hawezi. Ninapoweka kitu kama hichi mimi, apitao yoyote yaambiwa ni mtu amepita kwenye shamba lako. Mtu akiingia shambani kwako, kama una majibu utafanya nini? Utamfungulia. Huna majibu unapanga, utamtokea nalo, au sio? Manake kwanza utamzuilia. Hataki, hataki sukuma, hataki tia ngumi. Lakini mwenyewe umereceive ile sehemu. Haya naelezea ni masala yamo kwenye vitabu. Tuko, lakini usiende kati ya watu ngumi Maka, utatiwa ndani baba. Hizi ni hukumu ziko kwenye vitabu, haziko kwenye Maka. Maka polisi amekupita umtie ngumi, wallahi atakutia ndani. Lakini sharia imewekwa namna hiyo. Sema sasa kwa kuwa kule Maka kwanza Maka tunataka tuelewe kitu kimoja. Kuna hukumu nyingi la tantabiqu fi Masjid al-Haram, hazitabikiani kwa ajili ya ule msikiti wa Maka. Hatufai sisi kuswali mume mke mume mke ila msikiti wa Maka. Hata Madina hairuhusiwi, kwa sababu Maka ni kitakacho mimi kwenye ile Alkaba ndio kitakacho nani? Mwanamke. Sasa hatuwezi kusema mwanzo waswali wanawake kisha waswali, wala hatuwezi kusema wanaume wawe mbele wanawake. Mimi nataka niwe karibu na Alkaba na mwanamke atakiwa awe karibu na. Kuanzia wakati Mtume watu walikiswali namna hiyo. Tuko kadhalika Maka kwa dharura ya tawafu sisi twaswali na watu watufu, haina neno. Kwa dharura sasa mtu, wewe msiswali, kuna watu wataka kutufu. Wewe swali, lakini angalia utaswali ni wakati gani. Kama kumi hili ati wewe baada ya kuswali adhuhuri wataka kutufu, utafunga swala hapo, utapiga salamu kule upande wa pili. Jamaa atakuteka baba, watakwenda na wewe. Yani wewe uko kwenye ile sahnul mataf, ile flow ile ya sehemu yenye kutufiwa ile nyeupe, Allahu akbar, utakwenda wewe awe fanya matezo wewe pale, weza ukafanya tawafu wewe. Nakumbuka tulikuwa na marhamu Majuto, ile hija iliyoanguka makrini ile, nakumbuka ile hija kukaanguka krini watu wakafa. Mimi ile hija ile tulikuwa na marhamu Majuto. Katika mmoja alionambia, aliniambia tawafu ziko 7, mimi nafikiri ni tufu 20. Mmemaliza nataka kutoka nazungushwa tu bado. Na ni kweli wewe waona labda ni kweli, kwa sababu wewe tafuta njia ya kutoka, kila ukitafuta ile sahni huja ikashikana kisawa sawa, hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka. Sasa wewe wataka kutoka, lakini jamaa bado wazunguka na wewe. Kutumia nguvu, hasa ukipambana na watu kama sisi. Wajua Maka kila ukimuudhi mtu ni vibaya. Sasa kubali wewe uwe laini, wapelekwa wapelekwa ili usimuudhi. Wajua watu hawajui kwamba bwana tumia afya yako. Hatuka kushindana nguvu hapa. Hapa tuko kushindana ibada. Sasa lakini ukipambana na watu ambao hawakusoma, yeye akwambia bwana mimi niko tayari kivyovyote naitaka Hajar al-Aswad. Mwambie utamuudhi mwenzako, potelea mbali. Sasa wewe fikiria utakuja uambiwe nenda kaibusu. Ni afadhali usiibusu kuliko kumuudhi. Na Mtume alishtoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna zaidi ya Mtume? Alipoona Alkaaba imefanya nini? Imeshikana, ana fimbo. Alishiria ile fimbo kisha kaibusu fimbo. Kusudi kutuambia mimi na wewe, ikishikana usihangaike, shiria mkono mwa. Si wewe pia kwa mke wako uko juu kutampelekea midomo huko huko, utapea. Si ndio? Mnaita nini flying? Ipe ile Alkaaba pia. Mwa.
Ipe flying kiss ile Alkaaba. Si sawa hivyo? Sasa ama masala ya Maka, kwa nini wale askari wale ni kwa ajili ya security? Na tumeona siku hizi, juzi Amerika ule imamu uswali mara go ya Rabistara hapa na sisi Kibulani, tuwe ni makini. Umemwona ule imamu wa Maka uswalisha jamaa wamesujudu, watu wote wamesujudu, jamaa ameinuka go kisu. Ah, themanini watu ah? New Jersey iwe chafu jazi, hatari imekuwa ndani ya Ramadhani msikitini, la haula wala quwwata, hatari. Sasa we msikiti wa Amerika ufanywayo, je wa Maka? Lazima kuwe na security. Tumefahamu ha? Naam.
Nini
Ngoja. Nini hukumu ya kufuturu na kobe? Kiswahili kuna kufuturu na kobe na kumfuturisha. Tuko hapa. Kuna kufuturu na kobe. Sasa ye kobe amekualika wewe futari, nenda ukale, wataka nenda, hutaki usende. Tuko na bila shaka yeye amekualika kufuturu, huwezi kumwambia wewe bwana usifuturu bwana. Hey, nilokualika chakula changu, mbona huna adabu hiyo? Umenifahamu? Kuna yeye ndo amekualika wewe, wataka nenda, hutaki ngoja. Mtu si Muislamu amekualika futari, jazakallah khair, nenda. Lakini jamanini, hela itembezeni ile futari nilowaambia. Hizi futari za kuitana majumbani huchokesha, wallahi huchokesha. Futari bora ni bahasha, hakuna futari nzuri ala litlaq. Utamwalika mtu ukiwa Nairobi, yeye uko Mombasa. Ya akhi, watu wataka kufuturu, tamani ungekuwa Nairobi ningekualika futari. Waweza licha kuwa Nairobi, hata kama uko New York, mtu aweza kunialika futari. Tena siku moja aweza kufuturu kwa watu wangapi? 100. Urongo. Huyu amekutumia hini, huyu amekutumia hichi. Wewe tu muhimu ambie bwana, mimi nitakualika futari kwa namba gani? Basi ndio ni hiyo namba yako M-Pesa au Airtel Money au ile ya Telecom yaitwa nini? T-Kash ni ipi? Basi atakualika futari kwa ndia rahisi. Tena wewe hata unani huketi ukafikiria, wallahi leo alikuwa Nyali mbwa jam. Leo alikuwa futari shafuturu. Utafuturu na wewe muadhini hoyadhiniwa. Kweli si kweli? Alhamdulillah. Na saumu haikushiki ila wewe sasa yao umepokea M-Pesa kama 3 4. Wallahi darasa halitokuchokesha ili. Manake hakuna message ukufanya wewe uteke kama message ya kuipokea ya imeandikwa imeanza na M. Burudisha. Sasa wewe usimfuturishe kwanza haitwi ni kumfuturisha. Unajua kumfuturisha ni aliyefunga. Asokuwa Muislamu haitwi ni kuna futari. Hakuna futari ya kumfuturisha asokuwa Muislamu. Lakini kufuturishwa na asokuwa Muislamu ni futari, kwa sababu mimi ni Muislamu. Sasa mtu si Muislamu amenalika futari, Mungu anijaze khair, Mungu amzainishe moyo wake uongoke, takwenda. Lakini hizi futari za kwenda kula kula kuna na kweli, Ya si kila mtu ana shida ya kula. Pengine tena wewe chakula chako, mimi nakumbuka kama sisi Waamu, ni nadira amu mtu kula futari ya biriani. Kweli si kweli? Ni nadira amu sisi kula futari ya biriani. Yamekuya sasa tu biriani, pilau, hata wali. Wali sisi ndaku tena, wali una sharuti, wali wa nazi, nyama ya kange na kirori. Ya salam ala alghulam. Sio mambo kujipikia tu. Hapo ndo utaona daku limekuwa daku. Lakini yeo mtu kualika bwana futari akakupa biriani, mafuta. Wallahi ukaenda tarawih ukirukuu ukiinuka ukupanda. Ya akhi, watu amu wakipenda futari nyepesi wapige na uji, kitu tabii, uji ule wa mtama, kitu tabii. Piga usingizi wake mpaka saa 4, kama kuna tarawih ya saa 5 na tarawih ya saa 7. Makini.
Lakini mtu piga biriani huko utauka tu. Ala kulli hal, kila mmoja ana akipendacho, lakini hakuna futari ya kumwalika asofunga. Lakini kualikwa wewe akualike yoyote, hiyo ni futari. Si wewe umefunga futari, tumefahamu ha? Lakini pia narudia tena, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema bisa taamu taamul walima, chakula kibaya ni chakula cha walima. Kwa nini? Yudaa ilaiha laghnia, futari mbaya ni futari ya kualikwa matajiri. Ukiona matajiri ndo walioalikwa futari, jua hiyo ni futari mbaya. Yudaa ilaiha laghnia wa yutrakal fuqara. Mtume alisema maskini huwatwa. Mtu walikwao ni hawa sokuwa wanasema kufuturu. Mimi husema siku zote na leo namalizia, wallahi atakaye kufanya futari ambao watapata thawabu, nenda kafanye, tia kwenye makontena, zunguka barabarani, waganyie. Hiyo ndo futari nzuri kuliko kuita mashehe. Kila shekhe na kwao, kuita kwenda viongozi, kila mmoja ana kwake. Wewe wataka thawabu, wataka jina kwamba umealika, umefanya futari kubwa Mombasa. Yaani watu hawataki kufanya kwa Mungu. Kama wataka kufanya kwa Mungu kweli, tia pilau kwenye makontena, wape oda hawa zanyao zanyao, kusanya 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 kusanya, gawanya. Kila mmoja atakuombea Mungu. Lakini wallahi weza kualika matajiri atokae, huu sio wali wa bina akili, mbona unuka moshi unu? Bina akili hapiki wali unu. Unaona? Wewe umetoa senti na lawama, lakini yule maskini haya upokee ile, Mungu akupe khair, Mungu akujaze, Mungu akutie peponi, kwani nikwambia mimi hufa? Ye madua hukupa, yani atakupiga madua kweli kweli. Wallahi, hebu mtu afanye, ajaribu tu siku moja, atakuja kunambia. Yuko jamaa hapa hapa huja darasani, alioa limatul arusi akafanya hilo. Lakini watu watanambia sikufanya lima. Wewe wafanya sunna, wafanya watu. Wewe wafanya sunna, wafanya. Wallahi, limatul arusi ni kijana na familia kubwa, alipika, alifanya kontena 400 akazigawanya na tuktuk, ndo lima yake. Basi aliona raha, anaambia wallahi rai nzuri. Kama ya akhi, watu wapenda sympathy tu, kwambia amefanya holi fulani, hana cha holi, hana cha nini, hana cha kusumbua watu, khalas. Na thawabu kwa yule alitembeza wali siku hiyo, watu wote mamandiani akawapa wali, kheri hiyo. Naam, naam.
Baba amekufa.
Keti hapa tufanyiane hesabu. Ningeomba huyo aliouliza nifuate kisha kwa makini, maana hapa mpaka masala mirathi ni lazima tuulizane, kilo atwa ni ngapi, tupige na hesabu ngapi. Si masala tu fulani atarithi, kisha atarithi ngapi, atarithi kiasi gani. Kwa hiyo mwandikie hilo, mpe namba yangu ya WhatsApp +254 kwenye hiyo si ni YouTube, tia namba yangu kwenye YouTube basi wewe. Wewe iandike kisha utaiweka. Hukumu ya kuchelewesha kugawanya mirathi baada ya warithi kutaka haki yao, ndio tutaambia umechelewesha, lakini hakuna ulizao umechelewesha. Sasa ngoja, wewe umenipa pesa nikushikie, ukaniambia nikizitaka nitakwambia pesa nzangu nzako, pesa nzangu nzako nzako. Ukanambia bwana, zile pesa nazihitaji. Haya sawa, nikuletee saa ngapi? Anta kujulisha. Hujanijulisha. Na makosa mimi? Na makosa? Babetu amefariki, meata cha kuata, hakuna alokuja kusema nataka haki yangu. Tuna makosa gani? Hajaja mtu akaambiwa la usichukue, la usitumie, la. Hajaja mtu akasema mimi nataka haki, haina lazima. Lakini anapokuja tu, jamani, naomba haki yangu, naomba changu, ni haki afanywe nini? Apewe. Au mbao chake ni haki afanye nini? Apewe. Kwa hiyo tusipompa yule alozuilia ndo apata makosa, na hakuna mwenye haki zaidi katika mirathi. Maana poleni, Maana poleni, maana poleni, sitaki kuwavundia heshima mababa. Alokufa ni nani takuwa hapa? Ukisema baba alokufa ni nani? Yahi, ulosema wewe baba hataki kutupa mirathi, alokufa ni nani? Basi si ndio jibu. Unenapo mama alokufa ni nani? Amekufa mama, wewe una mama wawili. Sasa wewe wasema mama hataki kunipa mirathi, manake alikufa nani? Kawaida akifa mzazi mmoja, ule mzazi alobakia hushikilia ile mali, akawa yeye ndo controller. Alokuambia wewe ndo controller nani? Sababu sisi watoto tuna fungu kubwa kukushinda wewe. Sasa wewe tukontrolie. Mtu anayekontroli share si yule mwenye share nyingi? Wenye share nyingi ni nani sasa katika mtoto na mzazi? Mtoto. Lakini yule mama ameakalia yale mali. Toka nini? Mali ya babangu. Mali ya babako. Ungemwambia yeye babako akakupa. Hakuna toa mirathi. Mirathi ngoja afe ndo tutukue mirathi. Ngoja. Tumefahamu ha? Jamani, ni mume nifahamu? Jamani, ni mume nifahamu? Unajua mkizungumza zungumza ningeona mtu huzungumza huku na huku, mimi hunitoa kwenye. Si haki mama kuzuilia mirathi, na si haki baba kuzuilia mirathi, na si haki mara mbili. Si babetu, mametu amefariki, babetu amezuilia mirathi kisha hutolewa na sadaka. Kwa jeuri ya wewe, mali ya mirathi hutolewa sadaka? Mali yako hayo, toa chako cha mfukoni. Yaani kuna nyumba ina income, yule mama katika ile nyumba kuna pesa nyingine hutukua, humpa imamu wa msikitini. Je, ndio jambo la kheri, lakini toa chako, usitoe chetu. Akitoa huyu apata madhambi. Yoyote anayetoa sadaka kupitia mali ya mirathi bila ruhusa yenyewe anapata dhambi badala ya kupata thawabu. Wewe si umefanya kwa ajili ya nini? Unapata dhambi. Ukijenga msikiti, umejenga msikiti lakini kwa plus madhambi kwa juu. Haki ya watu. Tena wenyewe wakitaka vijana, juu sasa mkitaka mali yenu na mimi ndio basi. Akhi, ni Mungu ameweka, Mungu amegawanya mirathi, hakutugawanya sisi. Kama ilikuwa mirathi ni kitu cha kugawanya watu, Mungu hangeiweka. Ni ujinga wa watu. Ukiona watu wameteta kwa ajili ya mirathi, mwajinga, kwa sababu Mungu amewagawanyia mirathi, hakuwagawanya nyinyi. Nyinyi mmejigawanya nyinyi wenyewe, lakini Mungu amewaganyia. Huyu akamwekea 1/3, huyu 2/3, huyu akamweka robo, huyu akamweka kasrobo, huyu akamweka nusu kilo. Kwa nini? Ili nyinyi muidivide hii mali, sio mali wa divide. Tuko haya.
Said.
Ihsana, ihsana sikumlisha ni kumfanyia zaidi. Kumlisha ni wajibu. Ihsani ni kumfanyia jambo ambalo si la wajibu. Maana ihsan ni kumfanyia mtu ambalo si jambo si lazima. Ama lile lazima si ihsani kumfanyia mtu. Kumfanyia mtu la lazima si ihsani, ni lazima. Ihsani ni kumfanyia mtu jambo ambalo si, mathalan mtu hakukualika, wewe umwalike, ndio ihsani. Lakini alikualika, lazima sasa na wewe ufanye nini? Upate kulipa fadhila. Sasa Mwenyezi Mungu amesema wabilwalidaini ihsana, mpe naye wabilwalidaini ihsana. Nataka wewe bwana aje, mzee ndo watu wameomba wewe masala yako Tafadhali mimi nakuomba, mimi nakuomba please. Wasemaje? Njoo hapa, njoo hapa karibu tafadhali. Tafadhali. Tafadhali njoo, wewe njoo hapa. Hebu njoo kwa hisani yako. Tushike hapa. Wabil walidaini. Mwenyezi Mungu hakusema kwamba wazee tuwafanyie ya lazima, atuwafanyie zaidi ya lazima. Babako anayo TV, lakini nataka hini ni TCL, mimi nataka nini? Samsung.
Babako anao simu lakini ni Tecno, ataka iPhone. Hiyo ndio yaambiwa ihsan. Yani waweza umfanyie. Tuko wabil walidaini ihsana, tufanye zaidi ya lazima, zaidi ya lazima tuwezao. Sasa wamekufa, wakifa wazazi, unajua wazazi wakiwa hai hatuwezi kukupima wewe ni mtoto mzuri au si mtoto mzuri. Hakuna kipimo cha kupima wewe ni mzuri kwa mzazi wako au si mzuri. Kipimo peke yake cha kupima kwamba wewe ni mzuri au si mzuri ni wakati mzazi wako amefariki. Ha? Uko na mimi hapo? Kila mtu leo ataka kujijua yeye kwa babake alofariki, kwa mamake alofariki, ni mtoto mzuri au si mtoto mzuri. Sikiliza, utajijua wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Idha mata ibnu adama inqata'a illa min, ya kwanza sadaqatun jariya, ya pili au ilmun yuntafa'u, ya tatu au waladin.
Amalu thalath.
Umesikia? Hakusema mtoto. Mtoto gani? Mtoto gani? Mtoto gani? Saleh. Mtoto saleh, mtoto mwema. Mtoto mwema kazi yake kufanya nini? Yad'u, kazi yake kumwombea mzazi. Wamwombea mzazi wako, wamwombea we mwema, humwombei hata ukaitwa mwema, si mwema kwa nasi ya Mtume. Manake Mtume atuambia kazi ya mtoto mwema ni kuwaombea wazazi. Hiyo ndo sawa. Ikiwa wewe huwaombea na ukafanya na ihsani, sasa badala ya kuombea plus sadaka, sasa walisha, wafuturisha kwa ajili ya babako, ya kheri, kwa ajili ya mama, ya kheri, watoa sadaka kwa ajili ya mama, kutoa sadaka kwa ajili ya kheri. Tumefahamu ha? Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nini hukumu ya kuiacha swala ikatoka kwenye wakati wake? Ni moja katika dhambi kubwa. Moja katika madhambi makubwa ni mtu kuitoa swala mpaka ikatoka kwenye wakati wake. Ni makosa sana. Lakini hapa tunamwambia fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Hii ni tofauti au hii ni sawa? Hii ni sawa. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hakusema alladhina hum fi salatihim sahun, ingekuwa mtihani bwana. Unajua lugha ya Kiarabu harufu, harufu, unajua ile harufu mahala ni wau, ukazitukua harufu zi alf ba ta tha zote ukaziweka ukasema ni replace ile wao niloitukua, hakuna itakao ku replace. Wao ukiiondoa hai replace kitu chochote. Usione asi ni wao tu nafai. Innaka taqdhi, mimi kanena fa innaka taqdhi, ushabadilisha maana. Wewe katika kusema ona hakuna innaka taqdhi wala yuqla fa innaka taqdhi. Usiweke harufu utakayo wewe, weka kile kile kilowekwa. Sasa angalia alladhina hum an salatihim, ukisema fi salatihim, we tungekuwa sote tuna madhambi. Kivipi? Kama alinena Mwenyezi Mungu alladhina hum fi salatihim, yani wale wakiwa ndani ya swala usahau. Kuna asosahau ndani ya swala? Kuna asotoka ndani ya swala? Na bwana mmoja siku moja imamu alipopiga salamu alimwambia imamu, yeye kuswali raka nne. Kwa nini? Haiwezekani umeswali raka nne. Akamwambia kivipi? Akamwambia mimi kawaida raka ya kwanza hutoka hapa mpaka Malindi, yani mimi ukifunga swala huwa niko safarini mpaka Malindi. Raka ya pili hutoka Malindi mpaka Minjila, raka tatu Minjila mpaka Wito, raka ya nne Wakomokoe. Mimi niko Wito piga salamu hatuyafika. Sasa muone kipimo, na wakwenda Nairobi itakuwa nio yao. Raka ya kwanza mpaka Mariakani, raka ya pili mpaka Voi, raka ya tatu Mtitu, raka ya nne mimi niko Mtitu.
Hata chakula siagizie wewe unipigie salamu hatuyafika. Umefahamu? Yaani ni nadira wanaoswali akawa yeye amefocus. Lazima kuna zijifikira fikra zitafanya nini? Zitakuja kuja. Sasa ndio Mwenyezi Mungu angenena alladhina hum fi salatihim, sanalena Mungu ametusikitikia akasema alladhina hum an salatihim, wao hiyo swala kuiswali kabisa huisahau. Hao ndo hatari. Wewe utasahau wewe kuzungumza na Mungu? Hela wewe umeagana na mwanamke wampenda, hamuyaoana. Mtu aweza kuagana na mkewe akasahau? Makubaliana na mimi, hamkubaliani na mimi? Jibuni ya si wanaume twajuana bwana. Mtu aweza kuagana na mkewe akasahau? Hawezi. Mke wangu mmesahau. Aweza? Hawezi. Lakini huwezi kusahau girlfriend, haisahauliki. Twajuana sisi kwa sisi bwana, tustiriane. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa nini lile la girlfriend huliweka moyoni? Nafasi ni hii tu, sikikosa ndio basi. Lakini na sisi ingekuwa swala tumeiweka ni nafasi ya kuzungumza na nani? Allah. Ukikosa ndio hakuna angesahau. Lakini sisi hujua swala jukumu. Badala ya kusema swala ni opportunity, twasema swala jukumu. Tarehe 8 kizungu responsibility. Swala ni opportunity. Ndio dokta. Sasa ukijua kwamba wewe kwenda kuonana naye ni opportunity, utaipoteza ile, na opportunity never come twice. Wajuaje tena utaidirika alasiri? Tuko hapo. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akasema hawa wailul lilmusallina. Wapi hao? Alladhina hum an salatihim sahun. Na mara nyingi watu hawa tabia yao ya pili nini? Alladhina hum yuraun, wapenda kujionesha katika mambo yao, kwa sababu anayeswali kisawasawa hapendi kujionesha, kwa sababu swala ukufundisha nini? Al-inkisar wa dhilla. Wayamnauna almaun, na wana tabia kukataza ziada ya vitu vilozidi. Naam. Naam, ehe, hapo hapo. Hapo hapo. Ehe, ngoja ule msemani hapo hapo. Ehe, niko darasani. Basi subiri, si hapo hapo. Ngoja sijamaliza majibu ya huyu. Ehe. Ewa. Amekwenda kijijini. Hawa wazee ndio wapendao mambo ya kuoa oa hawa. Na wewe uonekana kwako. Utaruhusiwa kwenda kijijini. Ngazi mimi. Nenda, tunaenda kutoa zaka za fitri kijijini uangalie. Abu muona? Sasa ameenda kijijini tena angalia alivyokuwa ati msichana mpendana naye, wazee hatari hawa. Aneni ngame alipata mama kama yeye kisichana amependa naye. Sasa lakini kule kijijini hakuna hata, hakuna shekhe, hakuna ustadhi. Sasa wewe umekwenda mahala hakuna shekhe, hakuna ustadhi, si uwe wewe ustadhi, wewe takuoa tu. Mzee, ni haki hiyo namna hiyo? Amepata kijana amekipenda, hakuna shekhe wa kumuozesha, lakini yeye ajua kuozesha. Si hapa nani asiyojua kuozesha hapa? Ali, huisi kuozesha eh? Huisi. Wajua kuozesha? Anwar, wajua kuozesha? Mzee, wajua kuozesha? Kuoa? Mzee, wajua kuozesha? Kuoa? Kule kuoa ndiko kuozesha. Tofauti kwa pale wasema nimekubali kuoa, sasa mwambie umekubali kuoa basi. Tofauti ya kuozesha na kuoa ni kuwa ukioa utasema nimekubali kuoa, ukiozesha utamwambia umekubali. Hakuna sojua kuozesha, mtendekeza tu. Maadamu ajua kuoa na kuozesha ni kama ajua kupokea na ajua kufanya nini, kutoa vile vile. Ingawa kuna kabila lingine halijui nipe, lajua atwaa. Kuna makabila kitu Wewe ukitaka kukosana naye mwambie nini? Nipa. Hili kabila halikubali aswa mambo nipa lete, hakuna. Yeye ajua nini? Twa. Siku moja bwana katika kabila ile alikuja mjini akaanguka kwenye shimo. Kila ajaye lete mkono. Lete mkono. Wao hakuna mambo lete au nipe mkono. Mpaka akatokea mmoja katika kabila yake akamwambia twaa mkono, ndo akatukua. Yaani hata wewe hata kumuokoa kwenye shimo nipe mkono, lakini kitu nipe kwao never ever, hakikubaliki. Nipe lete, a. Wewe wao kwao wataka nini? Twaa. Twaa mkono, hoyo ameushika. Sasa mzee akapambana na msichana, hakuna ajua kuozesha. Yafaa kumfundisha mtu? Haifai. Kwa nini haifai? Kwa sababu haifai mwanamke kuolewa ila kwa walii. Mwanamke hafai kuolewa ila, si lazima walii awe ni walii wake, awe ni walii kwa kuwa yeye amekosa walii. Unajua waweza kuwa huyu ni walii kwa kuwa wewe umekosa nani? Jamani, ni muko na mimi? Sharia imepanga anayefaa kuozesha kwanza ni nani? Baba, babu, ndugu, namna hiyo. Wakikosekana asema shekhe. Sasa yule shekhe si walii, lakini ni walii kwa kukosekana walii. Jamani, hapa hatuzungumzi mawalii wale mawalii wale mashekhe wacha Mungu, a wali wa kuozesha kitu kando. Sema ule ndo aozesha. Maana yake mathalan mimi nimekuja na mtoto wangu atakuolewa. Sema ule baba uvuta bangi kweli kweli ndo walii. Mimi katika kuozesha si wali wa mcha Mungu hapo. Sasa ni mimi babake mfanyeni, ataozesha nani? Yeye si angemwatia shekhe. Baba ni baba ataozesha. Tuko. Ni ndugu ni ndugu ataozesha. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri? Hafai. Kwa sababu gani? Maadamu ule binti hana wazazi, ni kutafutiwa walii. Sasa walii, yani hana walii, ni kutafutwa shekhe anayejua masala ya kuozesha ndo awe walii. Sasa mtu yeye mwenyewe kuozesha mwenyewe hajui, atakuwa shekhe huyo? Sijui mmenifahamu hapa. Mtu mwenyewe kuozesha, yeye kuozesha hajui mpaka afundishwe, huyo afaa kuwa wali? Hawezi. Tumefahamu ha? Kwa hiyo wewe ho kijana, mtukue nenda katika kijiji cha karibu ambacho kwamba angalau kuna shekhe, ukakioe hoko, kisha rudini zenu huku kijijini, au ndo naye kwangu mimi sitotangaza. Tuko ha? Tumefahamu? Naam.
Maswali.
Yani mimi nimemuoa mwanamke ana mtoto mchanga, pengine mvazinaa. Je, ule mtoto afaa kupewa jina langu kama mtoto wangu au afaa kupewa jina langu kama masala ya birth certificate lazima iwe registered kwa jina? Kuitana sio tatizo, lakini kuitakidi kwamba huyu ni mtoto ndio tatizo. Waweza kumuita mtu mtoto wangu, huyu mwanangu bwana, na wewe waweza kuwa sasa mimi mathalan naweza kumlea mtoto wa ndugu yangu kuanzia mdogo, bila shaka hatoniita ammi, ataniita nani? Baba. Lakini je, aniita baba kwa itakidi mimi ni baba au itakidi aniita baba kwa kuona mimi nimemlea? Hapo ndipo mahala Zaid alikimwona Mtume ndiye babake, ndio ikakatazwa. Tuko kwa sababu Mtume alisema ibni hadha yarithuni wa ana arithu, ndio ile kaka. Sasa masala yamefika mbali sasa. Mnawaadapt watoto mpaka mwafanya wenu haswa. Lakini masala tu kwamba yuaniita, nitakuja yuaniita kwamba mimi yuaniita kama heshima na mimi namuita mwanangu kama mapenzi. Wajua mwambie wewe mwana fulani, wewe mtoto wa ndugu yangu, hataona raha. Ni mtoto wa ndugu yako, lakini ukimwita mtoto wangu yuasikia raha kuliko kumwita mtoto wa ndugu yangu. Kama mimi nikikuita brother utasikia raha kuliko nikikuita cousin brother. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Sasa je, lile ito utakalokuliita waliita you meaning, yani wamaanisha au ni kuita kimapenzi? Sijui mmenifahamu hapa? Tumefahamu vizuri hapa? Naam.
Wa alaikum salam. Basha, swala la kwanza, misikiti miwili kiadhini alfajiri, mmoja usema as-sala ya jahilun, maana kama kunena Kiswahili wainga swala, wainga swala, ya je yafaa? Na mmoja usema mwadhini wa mwisho, mwadhini wa mwisho, mwadhini wa mwisho, maanake usile tena. Je, yafaa? Wow. Sijui swala ya jahilun amewakusudia nani? Kama amekusudia familia yake haina neno. Sisi tutamkisia kwamba huambia watu wake wa nyumbani swala wainga, manake wainga, mtu akiita wainga hakuja kwambia we mwinga. Umenifahamu? Kwa kukimbia zile fitna na ile migogoro, wewe tukulia tu, mtu amenena swala wapumbavu, swala wapumbavu, nena wapumbavu watu wake basi. Umenifahamu? Siku moja Juha alishtakiwa kwamba ametukana mawaziri, akapelekwa kotini, akanena wewe umenena nusu ya wabunge hawana akili. Nikasema nitaka kuwaona hao walikuja kushtakia tu wajue ni wapi ndio kweli hawana akili. Sasa kila mmoja haucha kwenda kutoa ushahidi kwamba tulotukanwa sisi. Manake huwezi kulisema tango, huwezi kulikubali tango mpaka ukubali wewe, si ndio? Sasa maneno hapa tuna mwandazimu, ustadh mimi si mwandazimu. Sasa wewe kwani mimi nilikwambia wewe? Umenifahamu? Sasa yeye maneno swala wainga. Sasa hakunena ni nyote, angenena swala nyote ni wainga. Swala wainga, wale wainga swala, manake watu wa kwao ndio wasokuya kuswali. Basi wewe tukulie hapo. Lakini na wewe salala hayani kuzidisha swala wainga. Huyo pia hafai kuadhini, atolewe kwenye kibla. Mwingine unena muadhini wa mwisho, ikiwa ni kuwakumbusha watu kwamba musile tena, sawa, umefahamu? Lakini hakuna mwadhini wa mwisho. Kwanza wewe mwadhini wa mwisho alikuwa anataka kabla kuadhini, wewe umeshaadhini, sasa mwambie mtu mwadhini wa mwisho akiwa amekula. Swala la pili, imamu ana tabia mbaya, ana tabia mbaya, hana murua mzuri. Ni hayo, ima hufanya zitendo za kaumu Luti, hufanya yeye, hufanya wendani wake. Je, mtu aje amtoe, nini hukumu yake? Ilikuwa yeye mwenyewe ajitoe, hasa ukijua kwamba watu wakujua, kila ukijitoa bora zaidi. Haifai wewe kuwa ni leader na wewe hasa katika dini. Ndio nikawaambia kama makumbuka, hichi kibla si cha kukimbiliwa, hichi kibla ni cha kukimbiwa. Mtu kila akiweza kukimbia hichi ni bora. Kila ukiwaweza umwatie mwandani wako shughuli hizi za kuswalisha swalisha bora. Imamu Abi Hanifa wakati wake alikuwa ndo mwanachuoni mkubwa, aliambiwa bwana, wewe sasa ndio utakuwa kiongozi. Akasema mimi sifai. Ikiwa mimi ni mkweli kusema mimi sifai, basi mimi sifai. Yani ikiwa mimi maneno yangu ni kweli, si mmewambia mimi sifai, basi ikiwa mimi ni mkweli katika ninayoyasema, basi mimi sifai. Na ikiwa mimi ni mrongo, mrongo hafai kuwa kiongozi. Angalia watu wanavyokimbia uongozi. Hamupati kama mimi. Ukimsikia kiongozi unaona hamupati kama mimi, yule hondro hafai kuwa kiongozi. So kiongozi kawaida yake hukimbia uongozi. Kiongozi ni yule anayekimbia uongozi. Huja akalazimishwa abaki kuwa yeye ni nani? Kiongozi. Kiongozi ni yule apenda kuwa advise viongozi, hapendi kuwa yeye ndiye kiongozi. Naam. Kwa kukimbilia fitna hiwe sio moja kwa moja toka basha wewe, hey akhi, mtaita balaa bure, kwa sababu pengine huna ushahidi. Kuna watoto wanasema ya akhi, sisi ni Waislamu. Mtoto kusema kwamba fulani amenifanya sio, isiwe, ingawa hatufai kuwa ni ushahidi kama sharia, lakini twaweza ni guideline ya kuweza kumnasihi mtu. Bwana, kuna rumors kadhaa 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 kadhaa, please, hakuna sokosea, wewe ni mwanadamu, take care, tahadhari lisemwalo, na kama haliko hatukwambii inshallah uko umekaribia kuwabasha, hatukupigii fali, lakini tutakwambia kwamba watu wamekuanza kukutia nini machoni, watu wameanza kukutia kwenye nini midomoni, take care.
Lakini hatutukui wala kisharia. Hakuna mambo ya kwenda hospitali akapigwa chabu akamwambia ah, huyu mefanywa kweli. Ah, zile ni kanuni. Sharia hakuna kuangalia huku kuko wazi au kumefungika. Sisi sharia tumeambiwa tumeona, tumeona, hatukuona, hatukuona. Leo kitiba imetibika kwamba mwanamke aweza kuwa ni mwanamwali na akabebeshwa mimba, kweli si kweli? Lakini sisi mwanamke akiwa na mimba hakuolewa, shetani amefanya nini? Amezini. Hakuzini miskini, amepigwa sindano. Kuna ile yaitwa test tube baby, si ndio? Kwa nini lazima apambane na mwanamume? Muhimu maji ya kiume, maji ya kike yanafanywa fertilizing, anawekwa kwenye uzazi, mimba tayari. Lakini sisi tumekiona kisichana hakijaolewa kimekuwa na mimba, tutanena amefanya nini? Amezini? Nana amezini. Sharia imeweka haiwezekani mimba bila kuzini bwana. Iko mimba bila kuzini, lakini amezini. Lakini hii ya kuhukumu hapa hatuna makosa tukihukumu hapa. Haiwezekani mimba bila kuzini, lakini kumbe haiwezekani. Lakini sasa sharia ni sharia, sharia ni sharia. Je, huyu atapigwa mbati? Atapigwa? La, mpaka mwenyewe akubali. Anene ndiye kweli mimi nimezini. Una mimba utakataa vipi? Ah, mimi sikuzini, sijui mimba mmepata vipi. Hatumpigi. Naam. Mwanamke ana mimba hajaolewa, kuna kuepukana na zinaa hapo? Jamani, mimi wauliza nyinyi, kuna kuepukana na zinaa? Tutampiga mboko? Hatumpigi mboko? Hatumpigi mpaka mwenyewe akiri. Wewe ukiri nini bwana mimba hii? Akiri nini mimba hii? Kukiri. Ima eteni mashahidi wangapi? Au ye mwenyewe akiri. Na ndio angalia sasa, kwa kuwa sharia ni sharia. Mwanamke amekuja kwa Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, mimi nina mimba haramu. Alokutia wa mimba hungia wenyewe, mimba hungia wenyewe. Madamu huyo ametiwa, kuna alo nani alotia? Yeye amekuja kukiri, tutamfanyia alomtia shauri yake. Hakuulizwa asema hey, tutakumtafuta huyo alontilia mwanangu mimba. Usimtafute, mshike huyo mwanao. Umeniharibia mwanangu. Hakukuharibia mwanao, mwanao umejiharibu mwenyewe. Kama alimrepu hapo, lakini mwanao umetoka na mume mpaka wapi huko lodging Diani Beach, kisha tumekuwa ameniharibia. Ulikuwa unataka kufanya nini? Akuetea hapa ushishe adhkari? Akhi, zunguo chembelecho. Akhi, kuna mambo sisi twayafanya si dini. Binti yako amekuja nyumbani na mimba, keti umlee binti yako, keti mpe mafunzo mazuri, usimtafute alomtia mimba, kwa sababu huyo binti alikwenda yeye mwenyewe kufanya nini? Ya akhi, mdomoni utoka nini? Mdomoni utoka nini? Mate. Haya mate hatoki kwa bahati mbaya mpaka uyatupe tu, itakuwa manii. Tena kwa bahati mbaya, bahati mbaya mate kuyamiza pia hayamiziki bahati mbaya, na ukiwa bahati mbaya atakusonga. Kweli urongo? Maana ya mimba, umetoa mimba bahati mbaya, umetoa mimba bahati mbaya. Ya akhi, mate au hutupiana kama nyoka. Kuna nguo ngapi? Tuko akhi, tusisingizie mambo mengine wallahi. Kwa hiyo kabla nyinyi kumtoa kumshika kikosi, mpeni nasaha. Hasikii bado yeye kutia vijana nyumbani hapo sasa. Mawili, si yeye lazima aswalishe, maana yake unajua misa nyingine kutaruka ngumi. Mwateni msikiti peke yake. Nyi swalini nje ya msikiti, mwateni msikiti peke yake. Maana yake nao kuna na maradhi haya. Sitaki, taswalisha mwenyewe. Akhi, watu hawakutaki watie. Lazima wewe uswalishe, umeandikiwa wewe swala. Ya akhi, mimi ushangaa kumuona mtu nafasi lazima awe ni yeye. Wallahi wataka hii nafasi mtu aye na mimi nitamwatia. Haikuandikwa wahi, lazima mimi nitoe darasa mimi hapa. Aya yoyote ulionao, wallahi naambia mimi sipiganii hii nafasi. Yoyote anao yeye astahiki zaidi, wenye msikiti waona kuna mtu astahiki zaidi, kesho anaambia wallahi kwenda popote. Wewe kuwa na ikhlasi na Mola wako tu. Lazima atasema, lazima niwe ni mimi, mimi ndio sijui. Wewe ndio nani? Hii dini ya Mungu. Nenda pengine ukaisimamie, lazima uisimamie hapa.
Lakini hapa pa babangu. Akhi, babako alikuja tu. Ate mwatie mwingine, endeleshe, weka endelesha pengine. Babako ukiangalia historia ametoka, mathalan kama sisi tumetoka huko Tokomeoni, tukapita Hadhramuti, tukaja transit Komoro, tukaja transit, halas rudini kwenu basi huko. Hakuna lazima. Ya, haiendi namna hiyo. Watu wameanza msikitini, umeona wameanza kuleta mgogoro, kuna mpasuko, hawa wakutaka hawa, mimi nitakuonesha namna gani niko na watu. Haya, usioneshe. Usigombanishe watu, usiteteshe watu, usifarakanishe, waatie. Bismillah. Wal fitnatu ashaddu min alqatl. Kila ukiwa wewe itakuwa ni sababu ya watu kufanya nini? Watu kufanya nini? Sayyidina Ali alijua yeye ni haki zaidi, hakuna aweza kuwa ni haki licha Muawiya hata Sayyidina Abubakar. Kihaki ya ukuruba hakuna, lakini alikubali ilipoonekana kwamba roho za Kiislamu zinaenda mbali, kwa nini tusihukumu kwa kitabu? Akakubali nini yote kuondosha fitna. Ewe kuna kina Amr bin al-As mpaka leo wako, kuna watu yakhin madahia hodari kutumia akili za watu. Kuna watu mpaka leo ndo kuwa makini, hakuna raha kama kusoma dini. Naam, naona time zenda sana. Lengo la swala yani mpe amwatie falsafatul jamaa. Kuna falsafa gani ya kuwekwa swala ya jamaa? Tuelewane kwanza sisi kina nani, tujuane sisi kina nani. Na mzee nafikiri aliweza kuuliza pale, alitangulia kuliuliza hili. Muhimu si kuwa twaja tu msikitini, ni muhimu watu wa msikitini tuweze kuwa twaelewana ijtimaian, society. Huyu tajiri katika sisi, huyu maskini katika sisi, huyu ni mzima katika sisi, huyu ni mgonjwa katika sisi. Kila yani ni very important. Ukitaka ukweli, lengo na madhumuni, imamu atakiwa awe ajue situation ya kila maamuma, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, na ndivyo hapo akipata kuulizia, mbona leo ona mimi nimemuuliza mzee, mbona haji tena kuniuliza masala? Kama nimemkosea nisamehe, mimi binadamu, na nakwambia tena, kama nimekukosea nisamehe. Na nilikuwa nikimwangalia uko wapi, uko wapi, simuoni, mwisho ndo mmemuona pale. Yatakiwa uwe wajua ile environment ya ile sehemu, hivi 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 hivi. Sio twaswali tukitoka tahsabuhum jami'an wa qulubuhum. Hii ni hali ya wanafiki. Ukiwaona utaona wako pamoja, lakini kila mmoja rabi rabi. Na hiyo imekata. Mkiniambia tukaeka bundle. Kwa hiyo lengo la jamaa, madhumuni ya swala ya jamaa ni kuwa sisi tutakuwa ni jamaa, yadullahi ma'al, kwa maana tatizo lako liwe ni langu, furaha yako iwe ni furaha yangu. Mimi sijui wewe ukiwa na tatizo, sijui wewe ukiwa na furaha, na sitaki kujua na sitaki tujuane. Hapa hatufikii kwenye malengo ya swala ya jamaa. Tumefahamu? Kwa hiyo falsafa ya swala ya jamaa ni vipi tutakuwa sisi ni maana ya jamaa, yani maana kitu kimoja. Kama tulivyoswali pamoja, sisi ni wamoja. Bila namna hiyo haina faida ya sisi kuwa twaswali pamoja. Naam.
Naam, sasa swali langu ni mimi na mtoto
Watu wanalelea mayatima. Kuna watu wanalelea watoto wa kimaskini, si yatima lakini mtoto tu maskini, amefiliwa na mamake, hana uwezo. Tuko hapa. Wewe saa ingine mtu baba amefariki akakwatia babako amefariki akakwatia ndugu zako wadogo, utawalea uwalei?
Babako amefariki, amekuatia ndugu zako wadogo, utawalea huwalei? Ikifika Ramadhani ni lazima watolee zaka za fitri? La. Kulea ni kitu mbali na zaka za fitri. Muko na mimi? Kulea ni kitu mbali na zaka za fitri. Mimi watoto wa mayatima hawa huwalea mimi siku zote. Siku zote wale wewe, lakini zaka za fitri si juu lako wewe. Kwa nini? Mwenyezi Mungu hataki kutupa majukumu. Na kila mtu ataogopa kulea watoto. Kisha kuna zaka za fitri bwana, itakuwa mimi. Saidie uwezapo, usipoweza hata nanapo. Kila mtu lazima ajitolee mwenyewe. Pili, mke wake. Tatu, mtoto wake. Nne, wazee ikiwa hawana uwezo. Basi mfanyikazi ambaye kwamba wamlipa chakula utamtolea. Mfanyikazi unayemlipa mshahara humtolei. Khalas, hakuna mwingine atakaye kukulazimu isokuwa hao watoto wa ndugu zako, ndugu zako wenyewe, ndugu zako wa kike wa kiume. Si lazima wewe kuwatolea zaka za fitri, ni hisani. Kufaa mtolee yoyote, wamjua humjui, mtolee, lakini lazima ni hawa nilokuelezea. Ushafahamu? Siku zote mimi swala sasa hivi kila siku nitaulizwa, nashuhudiani, nitaulizwa tena. Na mimi unena siku zote, mtu kabla hajaja kuniuliza swala, ingia kwenye YouTube yangu. Mimi sidhani kama kuna swala haswa kipindi uliza ujibiwe sijaulizwa silijibu. Miaka 8 na kipindi uliza ujibiwe mimi ujibu, lakini watu watakuya bismillah, kumwambia nimeshalijibu, kwambia mimi sikuweko, ingia utakuweko. Ala kulli hali, niko kwa ajili yenu nyinyi. Tumefahamu mzee wangu. Kwa hiyo wale wanaolea mayatima si jukumu yao, wale wanaolea watoto maskini si jukumu lao, wewe unaolea ndugu zako si jukumu lako, wewe unaolea si jukumu lako ni wewe, mke wako, watoto wako wadogo ambao hawajashika kazi, wazazi wako ikiwa wewe ndio walishao. Lakini ikiwa ujiangalia wenyewe watajitolea. Wewe uangalia na wanao, ujiangalia mwenyewe basi watakutolea wao. Mimi hakuna mwanangu anayeangalia, au nitajitolea mimi mwenyewe. Naam.
Swala langu la kwanza Sheikh.
La kwanza
La kwanza, mwanamke aliyekufa kwenye na mazazi na ana mtoto tumboni.
mwanamke amekufa mjamzito, amekufa na mimba yake. Je, tutamzika? Tutahakikisha mwanzo mtoto uko hai au amekufa, na tuhakikishe, kuhakikisha sio kubahatisha. Tuhakikishe kuhakikisha, ikiwa tuna wasiwasi mpaka apasuliwe. Maanake kuna watoto wengine waweza kuwa wako hai lakini hawapigi mahala, heartbeat yao iko chini sana. Ndio dokta, au sio? Baada ya kuhakikisha kwamba na mtoto pia, asli ya yeye kufa ni mtoto mwanzo alikufa yeye tumboni. Oh, hapo sawa. Bal lau tumemzika mwanamke bila ya kuhakikisha, tukadhania kwamba yawezekana mtoto uko hai, ni lazima afukuliwe, aende akapasuliwe. Tumemzika sisi mtoto mwanamke, lakini baadaye nani alohakikisha? Ni huyo. Wewe umehakikisha vipi? Namshika mkono nikaona hapigi, nikajua mtoto pia naye amfanya nini, ashakwenda. Una akili sana eh? Lazima tukafanya nini? Tufukue, tumpasue, lazima. Tumefahamu ha? Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha. Swala ya pili, mwanamke amesilimu akenda zao kwao, kwao si Waislamu, akenda ikapita kadari ya Mwenyezi Mungu akafa, tukenda sisi mazishini wanaume watupu. Yaani mwanamke huku kwetu alikuwa ayuana na wanaume tu, hayuani na mwanamke. Lakini twende hivyo hivyo alivyotuambia mzee wetu. Tumefika kule hakuna jua kuosha, Na hakuna jua kuoga. Wajua kuogesha maiti kama kuogesha alokuwa hai. Tatizo tu kuna watu hucha maiti. Manake mtu akimwambia na mke wake njoo, yani saa ingine unaweza kumwambia mke wako, my wife, njoo niogeshe. Sawa baby, atakuwa atakuogesha. Lakini umekufa umwambie njoo muogeshe, njoo muoshe, mimi sijui kuosha maiti. Wewe ukimwogesha ni ile ile kumwogesha, sasa huitwa kumuosha. Alokuwa hai utafanya nini? Alokuwa hai ufanywa nini? Huogeshwa. Alokufa huoshwa. Tofauti ya lugha tu ni yale yale. Vile vile we sema tu pale alikuwa ni mumeo, ukimshika ukisikia na raha raha. Sasa hey, hakuna raha raha. Sasa kuna kupeleka mikono kanena fanaleka. Sasa hapa ni kwa ajili ya maiti. Osha osha sasa hapana, kuna feeling, hakuna kufeel feel kitu hicho chochote. Lakini hakuna tofauti baina ya kuogesha na kuosha. Sasa na sisi yafaa mtu kuoshwa naso kwa Muislamu? Wewe. Kwa sababu katika kumuosha maiti haitaji nia. Nia ni sunna tu, si lazima. Kumtawadhisha maiti ni sunna, lakini nia ni lazima. Mtu aweza kutawadhishwa kuoshwa maiti, aweza kuoshwa naso kwa Muislamu, lakini hawezi kutawadhishwa naso kwa Muislamu. Ndio hayo. Ewe mambo kumuosha maiti tuputupu na kumuosha na veli, haya masala mengine. Atakaye kuoshwa tuputupu ameoshwa, atakaye kuoshwa na veli ameoshwa. Tatizo ni kuwa huyu amemuosha tuputupu, lakini amemuosha kumuosha. Sasa afadhali kuoshwa tuputupu kama kuoshwa kabisa, au afadhali asioshwe kabisa? Yani bora uoge tuputupu au bora usioge kabisa? Bora uoge. Umenifahamu? Bora uoge. Ukutaketi na nongo. Kwa sababu wajua tatizo ikiwa hatutomuosha, hatutomswalia. Hakiwezekani kiumbe kikaswaliwa bila kuoshwa au kutayammum. No swala without kuoga, kuoshwa, kutayammum. Imeshindikana, wamekataa wasoko Waislamu kumuosha. Tutakwenda sisi tumtayamamishe kama wanaume. Tutamtayamamisha ili tupate kufanya nini? Kumswalia. Haiwezekani maiti kuswaliwa ikiwa hatooshwa au kufanywa tayammum. Lakini sisi tutawaomba mamama, kwa hisani yenu muosheni. Tumuoshe vipi? Nyi mwaieni maji tu kila mahala, mwaga maji tu, tukua mpira lile, piga mpira, geuzeni huku, basi fanyeni hivyo, futeni maji, khalas tupate ku sijui mambo ya mikunazi hayo yawate, tukiwa sisi kwa sisi tutatiana tena mikunazi. Wao wana sabuni, haya kuna shampoo, haya hakuna sabuni, muhimu maji. Tumefahamu ha? Tumefahamu ha? Mejibu yote mawili. La ilaha illallah al-azim al-halim. La.